Let's just dive right into it. Miss T, it's another time to meet again.
Yes. I know.
How are you doing?
I'm doing great. I'm so happy to see you this morning.
And you look good.
Yes. Asante sana. I'm telling you, it seems like Corona is doing great works on you.
Mimi hata hiyo swali nataka hata nikuulize wewe.
Eh?
Mashabiki wanasema jamani, huu mdada tangu anze kuimba miaka 10, 11 iliyopita hajawahi badilika. Siri ni wapi?
Kweli?
Siri ni nini?
Wow.
Since that time of Domo Domo and all those songs you sang back in the day, what is the secret?
First, I must say, asante sana. That's bonge la compliment. We call it like that back in Mombasa.
Bonge la Yani amekuwa appreciate.
Bonge la compliment. Yes, and nikupatia roho utulivu, patia roho kila kitu roho inapenda. Achana na makasiriko, just make merry, make merry with life.
Atipatia roho kila kitu.
Kile kitu roho inapenda.
Lakini saa zingine mtu ana huo uwezo, wewe unajipa tu.
Naam, unajua si lazima uwezeke na kifedha sometimes. Sometimes you just have to find the happiness within you. Like you accept your situation. Sahii ni mateseko na unajua kuteseka ni kwa muda. Have you heard of that statement? Kuteseka ni kwa muda tu, kidogo tu, alafu you move on to the next thing.
Yeah, ni kwa muda tu. Jipe raha. Na wanasema raha jipe mwenyewe.
Unajipa mwenyewe. Sasa usipofanya hivyo ndio basi unabaki, ah, mbona ninahangaika? No, kuhangaika ni kidogo tu. Unajipa moyo.
Na kila mtu anahangaika.
Alafu mimi unajua mimi nampenda Mwenyezi Mungu sana. So kila kitu ambacho naona sikiwezi, namwacha yeye deal nayo. Sio mimi, sio lazima, sio kwa uwezo wangu. Unajua, it's not by might, not by my strength, but by the Spirit.
Ai, jamani umeanza kutuhubiria.
Yes.
But you know what they say, T?
Yes.
That sometimes when you get to that point in life where you feel like you've done everything that you could do as a person, yani umeengage akili yako, your body, you have done all your part.
Yes.
And it gets to a point where you realize, by the way, this is beyond my control. You just live stress free.
Yes.
Na kujipa raha mwenyewe.
Yes. Until you come to that point, then you don't know what happiness is.
And you're saying the confidence you do not know.
Yes.
Wanakuita rais wa anasa.
Now.
Na mtu basi akisikia hilo jina, yani ashafikiria tu yote mabaya, anasa, kitu duni, nini nini. Lakini mbona unajiita hivyo rais wa anasa?
Wacha nikueleze, unajua tuende katika ufafanulizi haswa anasa ni kitu gani? Anasa is a luxurious way of living. Yaani ni mtindo fulani wa kuishi. Ushapata? Sasa anasa ambao mimi ninazungumzia na nimejiita ni ile napenda kufurahia maisha yangu, jinsi ninavyovalia, jinsi ninavyoketi. Ushanicheki nywele, ushanicheki uso.
Yani nishakuona jamani, sijui inatosema hiyo basi ni rangi ya kijani kibichi au ndo rangi ipi jamani?
Hiyo ndio anasa, anasa smart, si anasa duni.
Director huko juu anasema hata kwa shaanza kukuombea lakini usha clarify ni anasa gani?
Oh. Anasa yangu ni anasa smart, anasa nzuri ya kuhimiza, si anasa duni ya kwenda kufanya upotovu. Naam, no, la hasha.
Also, before you even ventured into music per se, you were a media personality, you are a TV presenter.
Yes. Yes.
Is this a space in life you miss? Would you want to go back there? Ama mbona ukatoka basi?
Kusema ukweli ilikuwa inani fulfill, eh? Ilikuwa inaleta nafsi yangu ina feel huru sana nikiwa pale kwenye TV. Lakini pia kuna vikwazo vingi, na mimi kama rais wa anasa Tierra Gee, yani kidogo unaweza fanya vile jinsi ninavyotaka. Unajua ukifanya kazi newsroom huwezi fanya marangi rangi vile unavyotaka. Na mimi kidogo napenda kuwa my own boss. Sasa ikabidi tu niamue ni mziki nitafanya ama ni TV nitaketi pale. Lakini given a chance, labda katika radio naweza rudi pale na nikafanya sauti vizuri, nikacheza vizuri. Maanake pale si unajua haijalishi vile utakavyoketi, maanake ni sauti tu kwenye mtandao.
So does that mean you still miss that part of your life?
I miss it because kuna vile ilikuwa inanichangamsha kama mtu. Unajua nilibarikiwa angalau Mwenyezi Mungu aliweza kufanya nifuzu pale katika Daystar University. So yani nayo masomo lazima pia ukaya ifanye hapa na pale, inaweza fanya nafsi yangu kahisi huru zaidi.
Watu wa Deo wanakanga tu watu wa Deo. All right.
No.
You took a break.
Yes.
Hapo katikati ukaenda kulinda familia hapa na pale. Hiyo period where you were on break, was it just focused on family ama pia ulikuwa unaandika nyimbo hapa na pale?
Let me just say I was focused on family completely. A woman, even you, when God blesses you, you will get through that point. When you're pregnant, you need some time off and then really time with your children. Na hakuna mtu mwenye anaweza lea watoto vizuri zaidi ya mzazi. Hey.
So all ilikuwa tu time ya familia, the kids and everything.
Ni familia peke yake, alafu pia tena kidogo naweza sema mziki ulikuwa umebadilika, so ikabidi pia nifanyiwe strategy. Sasa niko na management ya kwangu ambaye ni Tierra Roll Music, which is my brand label. So watu wanaketi pale chini wakibrainstorm, wanasema sasa tutafanya nini tukimrejesha? Manake tukasema tutaki hizo stori za sijui Gaba sijui ameshika mimba nyingine tena, ushapata. Tunataka strategy kila mara, hata akija akawa mjamzito wakati mwingine tuko na strategy, tutarelease hii hata kama yuko mjamzito. So saizi naweza sema tuko na timetable, we have a very big schedule.
Kuna schedule.
Kuna schedule sahi
Ulisema hata kuna the article I was reading whereby you mentioned that when you ulirudi back you found that the music scene had changed.
sana.
Nataka tu tueleze because umekuwa kwa hii game for a long while.
Unajua katika interview yako ambayo nilikuwa nasikiza hii ya asubuhi ya Good Morning Kenya, yule mwanadada akihojiana pale, unaona sasa hizi kuna gengeton.
Exactly.
Ushapata?
Ule producer akitueleza.
Mimi mwenyewe gengeton si mimi, si mziki wangu na si wa sauti yangu nzito, lakini manake huo ndo kitu ambacho kina trend sasa hizi. Inabidi umechangamka kama wewe kama msanii, unaonyesha ya kwamba mimi I am diverse.
So that means also gengeton ni part unaweza penda kuventure because wewe unapenda ile malavidavi pale.
Nisha venture, si ati ni party ningependa, nisha venture.
Usha kwa uko pale already.
Yes, niko pale, niko na kibao changu pale kwenye YouTube, Mtaniroga, ambacho ni Gengeton.
Gengeton.
So ilibidi yani kidogo nacheze kigangster, si jueni gangster, lakini sasa ndio dunia generation sasa hii inataka.
Okay. Basi inamaanisha kwamba hauna style yako per se. Unajua wanasemanga mtu hata kama kuna change hapa na pale, mtu ako na style yake. Kuna wale wa afro pop, kuna wale wa gengeton, kuna wale wa R&B.
Wacha nikwambie style.
So hata iki change bado kuna tu style yako kivyako.
Sasa wacha basi nikueleze, maanake unajua sasa usanii sasa ndio sekta yangu.
Ehe. Okay.
Sasa katika usanii ni hivi, hata kama utaingililia pale R&B ama utaingililia rap song, unacheza kama wewe, sauti ye mwenyewe mtu tu anajua huyo ni Tierra Gee. Si tunajibadilisha completely ati ni gengeton, ni beat tu inabadilika, lakini presentation inabaki ya msanii.
Inabaki ni wewe.
Yes.
So bado tukikusikia tunajua tota akiimba gani huu ni T tu.
Ni Tierra Gee.
Okay.
Naam.
Now, ulikuwa kwa what was it called? Maliza Umasikini back in the time. And you were in that empowerment kind of program, but you left.
Naam. Yes.
So what are you doing there and why did you leave?
Actually, I was approached by Sadat Muhindi of Maliza Maskini because he thought that I was influential in terms of my music.
Okay.
So he wanted to pick out some talents from Mashinani. Ambapo the late Papa Denis was among the guys we picked. Ushapata, wenye tuliona wako na talanta. So I was there just to support an initiative. I was not employed or there permanently.
Or signed there.
Not signed, yes.
Okay. So it was just basically support an initiative of watu wenye walikuwa wanakuja pale juu.
No. Yes.
Now you are signed under a partnership whereby also your husband is part of it.
Yes, Tierra Roll Music.
How is it working with your spouse?
Sometimes ni changamoto. Sometimes kuna changamoto, but we let business be business and family be family on the side. Now,
So una separate vipi? Because unapata watu wengi na watasema maybe hiyo ni a big of a challenge. Sometimes that's just the way you mentioned, inakuwa hard to separate what is family, what is romance, what is business. But for you as a person, juu umekuwa pale at least for a while, how do you do that?
My husband is a very serious businessman, and he really inspires me, Andreas Roll. And with this kind of inspiration that he gives me, makes me look at things in a different light. Unaona, wakati tulipopatana alijua huyu msichana ana sauti na akasema ni nini tena tunaenda kutafuta kwa media house, and I also run an accommodation place in Mombasa. So he's like, mbona unaficha hii talanta nyuma hizi biashara biashara zote? Mi nataka nikuone pale ukiimba, yani when I see you sing, this is you. You know? So for that, it gives me encouragement that I know this is business. I'm not just there to fulfill my fantasy or my hobby. No, I'm here on business.
Or just to be there as a wife, you're also more than that.
Naam, exactly.
Okay.
So he has like, amenifunua akili kidogo sasa, unajua najua vizuri hii ni biashara na hapa ndio kwenye ambapo tunafanya nini, tunagawanyika. Naam.
Your song Mabobe. What?
Mobobei.
Mabobe.
Nilikwambia unasema vizuri, Mobobei.
Eh? Tena niambia nasema vipi jamani?
Mobobei.
Mabobe.
Yaani ina hisia manake ina maana chizi wa mapenzi. So unaisema vizuri, chizi wa mapenzi. Chizi wa mapenzi. Unatamka vizuri.
And that's the song that also put you on the limelight. Yani watu wakakujua kabisa.
Mimi nakwambia Mobobei imenitoa Afrika nzima.
Hebu tueleze kuhusu huo wimbo.
Huu wimbo nashukuru sana Bwana Sarkozy na Bwana Teddy B ambapo tulishirikiana katika timu yangu kuweza kuandika huu wimbo na kuitekeleza kabisa, because you know this Song actually it was dedicated to my husband because yani nimempata na yani akanichizisha katika nafsi fulani, nikasema wacha nimtungie nyimbo kabla tuingie katika launch ya Tierra Roll Music, wacha nianze na hii.
Basi wimbo.
Unajua, nimpe pongezi. Unapopenda mtu unamuhimiza na unamuendeleza, ushapata. Sasa manake alikuwa ashanifanyia hayo, nikasema na mimi nitasema asante kivipi?
Basi acha nitunge wimbo jamani.
Nimtungie.
Ah.
Sasa hiyo nilikuwa nimefanya kumdedicatea.
Ah, jamani dada. Basi mapenzi alikuwa shanoga ndo tuseme.
Alikuwa amenoga.
Ah. Kwa hivyo the inspiration was just basically, your spouse and the love you had. Na
Maanake unajua katika hiyo nyimbo, by the way, nimeweza kuimba katika Kijerumani. Ukisikiza verse, katika verse ni Kijerumani.
nimesikia nikashangaa dada basi akajifunza hii lugha siku gani?
Ah, sasa unajua ukienda Rome unajua is Romans. Ukipendwa Rome unaanza kuongea Kiromani huko. Naam.
All right, also yeah. Ah, na kuna hii nyimbo nyingine pia na watu wanasema wanapenda Mtaniroga. Nataka utueleze tu kidogo kuhusu huo wimbo.
Sasa unajua kizuri chenyewe chaonekana, alafu basi kinaleta tatizo, wengine wanafikiria wanakimbia pale kwa Karumanzira.
Wanasema kizuri chajifanya nini? Chajiuza. Kibaya chaji.
Yes, kibaya chajitembeza.
Sawa ni kizuri ambao unajiuza.
Ah, anajiuza vizuri sana na nishaona, yani unajua tulikuwa tunakuja na ubaya, yani tulikuwa tumeamua huu mwaka tuko na schedule, yani hata next month tunajua tutafanya nini, ushapata na tushaifanya, si ati tunajua tutafanya nini.
Nishapata. Yani next month una ushafanya already.
Nitakuwa mgeni wako tena, siwe na shaka, utaniona tena na kazi mpya fresh nzuri.
Ah. Kwa hivyo wewe hapa tuseme nika ushakuwa resident guest.
Yani ushasema, ushasema, ushasema.
Ah, basi tueleze kuhusu Mtaniroga.
Sasa Mtaniroga ni kitu kizuri chenyewe chajiuza, ushapata.
Chenyewe chajiuza.
Na kuna wakati unajua pale Mombasa tuko na watu wengi sana wenye wanapenda kushiriki katika mambo mengine si mazuri hii ushirikina, ushapata. So mtu akiona kizuri kuliko akipongeze, anakimbia pale kwa kina Karumanzira, wanatokota tokota tu vitu kuharibu. Lakini unajua ukiona kitu kizuri unafaa kusema ni kizuri na ujaribu uige ama nenda ukafundishwe. Ushanipata?
Na kushapata. Sasa ukisema kuhusu Mombasa na inanikumbusha tu unapata wasanii wengi wanasema kwanza wale ambao wanatokea kule Mombasa inakuwa vigumu sana kufanya mziki kule. Wengi watakuja huku Nairobi juu huku wanasema kuna opportunities nyingi kushinda kule. Experience yako labda ilikuwa vipi wakati ambapo ulikuwa ukianza hiyo miaka ya kitambo pale na vile ambapo ipo saizi?
Naweza sema kuna ukweli katika hiyo sentensi. Maanake unajua Nairobi ni soko kubwa. Ni soko kubwa na ni soko huru kabisa. Ndio ungetarajia pale Mombasa pakuwe vizuri, maanake kuna wale wageni wanakuja kutoka nje mara kwa mara, lakini hakuna soko kubwa yani in terms of muziki vile Nairobi sana. Ndio maana huenda inabidi hata mimi nakuja kupiga interview hapa hivi na sio TV za pale Mombasa.
Nairobi. Basi labda kwa mtazamo wako unaona tunaweza fanya nini labda kubridge hiyo gap, because si ati ni kitu imekuwa saizi ndio ambao ndio time watu wana complain tokea kitambo, bado kuna hiyo malalamishi.
Unajua Nairobi sio kama Mombasa. Nairobi tunaweza sema ni metropolitan, eh? Yaani ni soko kubwa, iko na watu wengi na watu wanajielewa na watu wanajua vizuri, akitaka kitu kizuri lazima atatumia pesa yake vizuri. Ushapata? So tukiweza kupata watu wafunguke kiakili huko, haswa watu katika entertainment scene, then Mombasa is the place to be as an artist. Yes.
Okay.
But hizo avenues haziko, si za kutosha. Labda kidogo tu. Mimi sikudanganya, hata rafiki yangu Susumila, wengine kina Jove, mbona wanapenda kukuja na Nairobi kila mara? Ushapata? Pale soko haijafunguka kiasi cha kwamba unaweza kajiredeem pale pale, no. Inabidi umetembea kidogo, maana ukisikika Nairobi umesikika East Africa.
Kwa hivyo tuseme we need to do more maybe.
Naam. We need to know, we need to do more, honestly. Hapo kidogo wale katika hiyo game pale wamefeli.
Wamefeli kabisa.
Wamefeli.
Being a mom, being an artist, umetuambia pia uko na biashara zako.
Yes. Naam.
Hii yote unafanyaje na wewe ni mtu tu mmoja jamani?
Ni passion. Lazima uwe na passion, uende kufanya fanya tu vitu unafanya.
Na hii passion leo nimeisikia sana.
Hii passion, you must do it with a passion. You don't go just saying I want to sing, ama I want just to do this business. Then utakuja kuanguka, utakuja kufeli pia wewe naye. Ushapata. Biashara inataka unajitolea, yani mimi I was born to do this, let me do it with a passion. Let passion drive you. You know, when you do that, Then it's different because sio kama ninaifanya for the sake of kufanya. And unaona kama hata wewe naona you are born to do this, because hata vile unavyonioji mwenyewe nahisi nyumbani. Ushapata?
Unasikia ni kama uko nyumbani, mami.
Yes, but it's because you have a passion. But ungekuwa wacha niulize maswali, hata mimi ningekuwa kidogo na sasa hii interview itaisha saa ngapi? Ushanipata?
Nishakupata. Kwa hivyo tuseme ni kama kupenda kitu ambacho unafanya.
Naam. Kipende, kipende mwanzo. Unaanza na mapenzi.
Naona basi wewe ni msanii wa mapenzi. Pia kuna jambo jingine.
Yes.
Wanasema passion ni important na ni muhimu, lakini utapata wasanii wengi wanasema lakini hii passion haitanilisha mwisho wa siku. Passion mpaka saa ngapi? Mpaka siku gani?
Unajua ni kwa sababu ya hii passion bado nafanya hii muziki. Kwa sababu si ati kufikia hivi sasa imenipatia ile mapato ningependa.
Na imekuwa over 10 years, even past 10 years.
Ushanipata? Yes. And still I'm hoping for a better day tomorrow. And that is because I have a passion. So if you don't have a passion, then you will stop doing that thing because unasema wapi pesa? Unajua pia biashara unaipatia time ndio iweze kufanya nini kunawiri. Sasa kama hauna passion ndio unaenda ukiachacha vitu nusu nusu.
Kwa hivyo basi tuseme isipokuwa tu hili jambo la passion, ni wapi, ni area gani jingine pengine maybe wasanii ambao wanachipuka wanakosea? Because wewe umekuwa kwa game for a long while, so at least you can tell ambao wale wako upcoming wanaimiss part gani?
Wanaimiss kwingi sana. In fact hawa wa siku hizi wanaimiss sana. Maanake huwa wanakosea hapa hivi. Unapata mtu ameingia studio siku ya kwanza, anafikiria ameshafanya hit. Hiyo sio hit.
Ashakuwa celebrity.
Hata we sikie bado watu wananitajia domo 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 domo, nifanya lini? Mziki unaipatia time. Ushapata? Unaipatia muda, inaweza kunawiri pole pole. Alafu pia tena hau expect, manake umeshachezwa chezwa. Sasa shows ndizo hizo. Unaotoa na mwingine na mwingine na mwingine. Alafu pia tena unaangalia market, na vile nimekuambia nimerudi nimepata Gengeton. Gengeton haukukuwa ule wa enzi zangu za domodomo nilipoanza muziki. Ushanipata? Sasa ikabidi imefanya nini? Nimeblend nayo. Yani pia mimi nicheze niwapatie version yangu basi ya kigengeton. Ukicheki msanii almaarufu wa Mariah Carey, unamwona kuna wakati amerudi amefanya hizi ma R&B, hip hop, yeye ikukua yake alikuwa anaimba pure love songs.
Kwa hivyo ana adjust na vile market iko.
You must adjust, nena na mtindo. Lazima ukijue.
Mitindo. Kama mitindo ni ya kisasa, basi ingia kwa mtindo.
Zia tunakumbusha watu zile za kale na tunataka kuenda mbele. Ushapata? Naam.
Nishakupata mami. Sasa tuseme issue ya patience ndio ambapo wengi wanakosea kabisa.
Patience is key. Apart from passion, patience.
Kuna patience.
Basi hapo tuko na double P. Naam.
Basi wanaweza fanya vipi? Because unapata mara mingi kuna ile advice wanaambiwa you need to be patient, you need to be passionate, you need to have confidence. Lakini wengi wao wana
Confidence. Unajiamini. Hata wakati unapoenda stage na kuna mwingine ya kufeel, unajiamini mpaka unamaliza hiyo show. Ushapata?
hata kama unaimba vitu zako.
Na unamwacha amekuamini sasa. Maana yake umejiamini kitu cha kwanza. Kujiamini pia ni kitu cha maana. Naam.
Kwa hivyo tu si passion peke yake.
Si passion.
Kuna many other things hapa na pale.
Kuna vitu zingine huendi kuomba watu wakufanyie. No, you must believe in yourself.
Ni wewe mwenyewe.
You don't make anyone ask you to believe in yourself. You must know what you're doing, where you're going and what you want to achieve.
Yaani jamani uko na story dada, lakini darasa ananiambia tu tumalize.
Oh, director.
Na sitaki tumalize kama tujaongelea kuhusu Ndombolo. Very fast.
Ndombolo. Na Ndombolo ndio kibao changu kipya. Alafu pale bwana director akanibless akatokelezea akakuwa video vixen.
Jamani niliona.
Nakwambia pale Ujerumani wanamwambia aha, kumbe wewe ni movie star pale Afrika na utuambii.
Na hujatuambia. Na unaimba na mdada wako.
Sasa unaona pale hakukuwa na struggle, vitu ziliflow. Manake yani hayo ndio maisha yetu. Hatukuact pale. Tulicheza tu kama sisi.
Yaani ilikuwa too legit.
Another day in our life. Yeah.
Jamani.
Naam.
That has been Tierra Gee, a veteran music artist. We just want to leave you with her latest song, Ndombolo. Take a look.